Katika masahaba kwa kauli, kwa nasi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume anasema Ubay ibn Ka'b ndiyo msomi wa umma huu. Kuna watu wanaitwa wasomi, of course tutawapa heshima zao, lakini kwa nasi, kwa maneno ya Mtume mwenyewe, msomi wa umma huu ni Ubay ibn Ka'b al-Ansari al-Badri al-Shahid. Habari zake ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimwambia, amarani rabbi an aqra alayka alqur'ana ya Ubay, Mungu ameniamrisha nikusomee Qur'ani. Ubay ibn Ka'b akasema, wasamani bismi, yani unamaanisha amenitaja kabisa, min fawqi sab'i samawat, mbingu ya saba jina langu linatajwa, Ubay ibn Ka'b, nisomewe Qur'ani na wewe, ama umependekeza mwenyewe Mtume kwa ukaribu wetu mimi na wewe? Mtume akasema wasamaka biismik, wallahi amekutaja kwa jina lako Mwenyezi Mungu, min fawqi sab'i samawat. Na riwaya inasema umirtu an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Kuna riwaya inasema kabisa kwamba nimeambiwa nikusomee lam yakun alladhina. Ubay ana habari kubwa bwana. Sasa Ubay katika hadithi zake anasema nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru min as-salati alayka fakam aj'al laka min as-salat. Mtume, mimi napenda sana kufanya dua, yani mimi ni mtu wa dua. Nafikiri watu wengi hapa huwa tunafanya dua. Sasa huyu sahaba Ubay ibn Ka'b anamwambia Mtume, mimi ni katika watu wa dua, napenda sana kufanya mara nyingi dua, lakini katika dua zangu nataka niwe nakuswalia na wewe. Faqam aj'al laka min as-salah ya Rasulullah, sallu wa sallim ala man hadha kalamu.
Allahumma salli wa sallim.
Anamwambia na wewe Mtume, basi niweke kwa kiwango gani wakati napokuwa naswali na kuswalia kwenye dua zangu? Mtume akamwambia, yani yule bwana akasema ar-rubu', unaweza ukaweka robo ya dua yako, yani dua 100%, 25 ufanye swala ya Mtume, 75 ndio ufanye dua zako. Ukizidisha fa huwa khair, ukiongeza inakuwa ni bora zaidi. Yule bwana akasema mimi napenda niongeze zaidi. Akamwambia unaweza kusema ya hadithi maarufu, mpaka ikafikia yule bwana kwa maelezo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, mimi tafanya swala yako Mtume iwe aj'alu kulluha as-salatu alayka ya Rasul, yani dua yangu yote sasa itakuwa ni kukuombea dua wewe ama kukuswalia wewe Mtume. Mtume akamwambia idhan yakf hammuk yukfa hammuka wa tughfaru dhanbuk. Mtume akamwambia bila shaka kama utaamua kufanya swala yangu kuniswalia mimi ikawa ndio dua yako yote, bila shaka utapata mambo mawili. Kwanza, utatibiwa na matatizo yako yote, utapata ufumbuzi wa matatizo yako yote. Kama ni maradhi, insha Allah utapona. Kama ni uchumi mgumu, Mungu atakutia wepesi. Kama ni masala ya ndoa, utulivu, kuoa ama kuolewa, Mungu atakujalia. Kazi, sijui chochote utachokuwa umekitia nia kwenye swala hiyo utapata, lakini na dhambi zako zitafutwa, zitasamehewa. Waheshimiwa, wakati tumefika hapa, mimi nimefika wakati ndio tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ile tu swala ya Mtume ilikuwa imetosha kabisa kama tuliamua kuishia pale. Yani ilikuwa imetosha kila kitu. Mle kuna kila kitu kwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mle kuna tiba wasikia sana, kuna ufumbuzi wa mambo, kuna mathawabu ya kumwaga, kuna misamaha ya Mwenyezi Mungu, kuna huruma, kuna fadhila, kuna kila aina ya kile unachokifikiria kwenye akili yako. Swala na salamu kwa Mtume ni kila kitu. Ubay ibn Ka'b baada ya kuwa ameelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbaqiru man la yusalla alayhi, sallu ala habibikum, aliambiwa matatizo yako yataisha na dhambi zako utasamehewa. Sasa mimi nimeona kwa sababu ya dharura Basi niwakumbushe kwamba ibada ya kumswalia Mtume, wallahi, kama kuna jambo ambalo ni rahisi kwa kila mtu, lakini lina faida kubwa sana ambazo haifikiriki kwenye akili yako, ni kudumu na kumswalia swala na salamu habibi al-umma wa shafii al-mudhibin sayyidi sadati farisul minbari wa khatibu al-khutaba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.